Serikali ya Tanzania imeunga mkono jitihada za visiwa vya Comoro katika kujiunga na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa kauli hiyo baada ya kufanya mazungumzo na balozi wa Comoro hapa nchini Dr. Ahmada Albahu Mohamed Ikulu jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
Mambo.
Nzuri.
Haya.
Mheshimiwa Samia amesema Tanzania inaunga mkono jitihada hizo za Comoro za kujiunga na SADC kwa ajili ya manufaa ya wananchi wa nchi hiyo, na kwamba tathmini iliyofanywa na Sekretariat ya SADC imeonyesha kuwa nchi hiyo inakidhi vigezo vya kupewa wanachama. Kwa upande wake, balozi wa Comoro hapa nchini Dr. Ahmad El Badawi ameishukuru serikali ya Tanzania kwa kuwa mstari wa mbele kuisaidia Comoro hasa inapokuwa na machafuko.
We don't forget the accident when Comoro has a problem with Anjouan. So 3 years ago, Comoro and Tanzania decided to help that petrol cooperation. Have ambassador to Tanzania and ambassador.
Permanent commission which you have signed.
Yes, but it's not done till now.
Yeah.
Till now.
Not done until now.
Not done. Yes.
Okay.
You can't imagine that 500 by month of Comorian are coming in Tanzania. The month.
Katika hatua nyingine, makamu wa rais amefanya mazungumzo na balozi wa Sweden nchini Katarina Renjnit ambaye ameunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya tano katika mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi kama hatua ya kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za kijamii.
Democracy, investment in public-private partnership. So we hope that it's going to add more efforts in our fight against poverty, and slowly we'll be moving towards sustainable development. But yeah, And lastly, wish you all the best in fulfilling your duties.
Thank you.
Whenever you are disturbed, my doors are open. Just knock it. And
Mheshimiwa Samia amemweleza balozi huyo kuwa milango ya ofisi yake ipo wazi muda wote, hivyo kama ana jambo zuri na lenye manufaa kwa taifa au anakwaza na jambo lolote, basi afike ofisini kwake ili wajadiliane na kuona namna ya kutafutia ufumbuzi. Nikiripoti Mwanajuma Said wa Shirika la Utangazaji Zanzibar.